Liverpool leo walidandia mtumbwi wa vibwengo. Kuna neno moja kwenye Biblia linasemaje? Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Tuliwaonya sana Liverpool, tuliwaonya kwamba hivyo vimagoli vya dakika za jioni si vimagoli vizuri, wakatuchukulia poa. Leo sasa kimewalamba. Katika mchezo wa ligi kuu nchini Uingereza, Crystal Palace vs Liverpool, mechi inamalizika kwa kichapo kwa klabu ya Liverpool, kichapo cha magoli 2-1. Mchezo wa kwanza kabisa Liverpool wanaweza kupoteza katika ligi kuu ya nchini Uingereza katika msimu huu wa 2025-2026. Nyota njema huonekana asubuhi. Basi leo nyota njema ilionekana mapema sana kwa upande wa Crystal Palace. Dakika ya 9 tu ya mchezo, bwana Ismaila Sarr anaitanguliza Crystal Palace. Liverpool akasema ah, bado tutarudi, tutarudi na tutafanya mabalaa. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi hapa na pale mpaka dakika 45 za kwanza zinamalizika, Crystal Palace wako mbele kwa goli 1-0. Liverpool wakarudi katika dakika 45 za pili, dakika ambazo huwa wanaziaminia sana kwamba ni dakika njema sana kwao. By the way, hazikuwaangusha. Dakika za jioni, dakika 87 ya mchezo, Federico Chiesa anasawazisha goli lile, wakati ambao Liverpool wanafikiria kwamba this time sasa tunaenda kufanya mabalaa, tunafanya comeback noma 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 sana. 90 za kuhesabu zinatamatika, zinaongezwa nyingine za kucheza. Katika dakika 7 ya mchezo, oa, Edward Nketiah anaandika chuma cha pili kwa Crystal Palace, goli la pili na goli la ushindi, akipokea assist yake Marc Guehi. Full time Crystal Palace 2 Liverpool 1. Mpaka sasa hivi mashabiki wa klabu ya Liverpool unaambiwa wanasubiri goli la kusawazisha. Ndio ishaisha hivyo. By the way, matokeo haya yanaendelea kuwafanya Liverpool anasalia katika kilele cha ligi kuu nchini Uingereza wakiwa na alama zao 15 katika michezo sita waliocheza mpaka sasa, huku nafasi ya pili wakiwepo Crystal Palace ambao wana alama 12. Hii si mara ya kwanza Crystal Palace kupata ushindi mbele ya Liverpool kwenye mchezo wa Community Shield ama ngao ya jamii this season. Crystal Palace waliweza kushinda kwa mikwaju ya penalty mbele ya Liverpool baada ya mechi kumalizika dakika 90 2-2. Crystal Palace wakafanikiwa kushinda katika mikwaju ya penalty na kuondoka na ngao ya jamii.